Baba Putin, tuonyeshe njia, manyang'au hawataki Afrika tuendelee. Mradi wa bomba la mafuta ghafi ambao Mzee Museveni na Mzee Magufuli waliweka mkataba kuujenga kuanzia Uganda mpaka bandari ya Tanga, wakoloni wa kileo mataifa ya Ulaya wameanza kutia mchanga. Hawataki bomba hilo lijengwe wakati haya ni maendeleo na kuleta ajira kwa watu zaidi ya 10,000. Siku zote hapa IBM Channel, MBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia, tumekuwa tukiwaambia ya kwamba European never intended to build Africa. Lakini naona watu weusi hamtaki kuelewa, maana kama kweli nia yao ingekuwa ni kuijenga Afrika, basi wangetusaidia tuwe na uchumi kama wa kwao, basi wangetusaidia tuwe na ustaarabu kama wa kwao. Watu wa Ulaya wasingeacha watu weusi tuendelee kuuana na kuchinjana wenyewe kama kuku, huku wao wakiwa ndio wafadhili wakubwa wa vita vinavyoendelea Afrika. Sasa ngoja nikwambie kitu kilichonileta kwako leo hii kuhusu bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda mpaka Tanzania. Bunge la Uganda limelaani azimio la bunge la Umoja wa Ulaya linalozitaka Uganda na Tanzania kusitisha maendeleo ya miradi yao ya mafuta na gesi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika kikao cha Alhamis, naibu spika wa Uganda Thomas Tayebwa alisema azimio hilo linatokana na taarifa potofu na upotoshaji wa maksudi wa mambo muhimu kuhusu mazingira na ulinzi wa haki za binadamu. Alisema inawakilisha kiwango cha juu kabisa cha ukoloni mamboleo na ubeberu dhidi ya Uganda na mamlaka ya Tanzania. Hayo yanajiri wakati Uganda na Tanzania zinajenga mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 1443, maili 896 kutoka Ziwa Albert magharibi mwa Uganda hadi bandari ya Tanga ya Tanzania kwenye bahari ya Hindi. Maoni ya Uganda yalikuja wakati azimio la bunge la Umoja wa Ulaya lililopitishwa siku ya Alhamis likitahadharisha kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na hatari ya kijamii na kimazingira inayotokana na mradi huo. Bunge la AU linashauri mataifa wanachama kutotoa msaada wowote wa kidiplomasia au kifedha kwa miradi ya mafuta na gesi ya Uganda. Hawa ndio watu mnaowapenda wa Afrika wenzetu na kusema wazungu wanataka kutusaidia, lakini misaada yao ina mitego ndani yake. Yaani wanataka kukusaidia kwenye mambo ya hovyo hovyo kama kukusaidia mipira ya uzazi, yani kondom. Wanataka kukusaidia kukupa chakula cha misaada, maana wametukaririsha kuwa sisi Afrika ni masikini, na sisi tumekubali kuwa kweli sisi ni masikini, tukabweteka, tukaacha kulima. Sasa wajanja wa Ulaya wanatupa misaada ya chakula ili waendelee kututawala, maana unaimpa chakula ni rahisi kumwendesha utakavyo. Kama wangekuwa wanatupenda wasingekataza ujenzi wa hili bomba la mafuta ghafi kati ya Tanzania na Uganda. Badala yake wangeweza kutusaidia ili tujikwamue kiuchumi na sio kuendelea kuomba misaada kutoka kwao. Na kukumbusha tena kuwa European never intended to build Africa. Maana haya matatizo yote tulionayo wao ndio waliyatengeneza ili waifanye Afrika ni shamba la bibi, waendelee kuvuna rasilimali zetu. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mzee Museveni amekuwa mfano mzuri wa kuigwa na viongozi wa Afrika katika misimamo yake dhidi ya kile anachokisimamia. Naomba kuwakumbusha kitu kimoja hapa, kuwa kwa sasa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ndugu zetu wamemwekea vikwazo vya kiuchumi mtaalam Vladimir Putin, ambapo vikwazo hivyo vimewarudi wao wenyewe na hawana pa kushika tena. Na juzi nimemsikia Putin alichosema kuwa anatamani kumaliza vita nchini Ukraine. Watu wakajua anaondoa majeshi, kumbe mwamba alichokuwa anamaanisha, alijua kabisa kuwa winter is around the corner, na ikianza mwamba atafunga kabisa gesi pamoja na mafuta, wao wenyewe watasalimu amri na maji wataita mma. Manyang'ao walivyomwekea vikwazo wamefanya maisha yamekuwa magumu sana dunia nzima na kusababisha bei ya bidhaa pamoja na mafuta kupanda juu sana. Watu wakaanza kumlaumu Putin, lakini wakasahau kuwa ni manyang'ao ndio waliomwekea vikwazo Urusi na Putin, waliomwekea vikwazo Urusi Na Putin akaja kufafanua kuwa sio Urusi iliyofanya maisha yamekuwa magumu. Hapana, Urusi iliingia kwenye operation maalum nchini Ukraine, lakini ulimwengu ndio ulioiwekea vikwazo Urusi. Ila mtu yeyote anayetaka kufanya biashara na Urusi tunamkaribisha tena, tutampa kwa bei ya chini kabisa. Ndio maana unaona nchi kama China ambaye ni mdau muhimu na mshirika muhimu sana wa taifa la Urusi, na wakati huu amenunua mafuta mengi mara tatu zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Ukiacha China unakuja upande wa India, naye amenunua mafuta mengi sana wakati huu na kuimarisha uchumi wake, na mpaka sasa hivi India amempiga chini Ujerumani na Uingereza kiuchumi. Hizi nchi mbili kati ya China na India hawakusikiliza filimbi za manyang'ao za kutaka kumwekea vikwazo Urusi. Wao waliona hii ndiyo fursa ya kuinua uchumi wao na si kufuata kila kitu ambacho manyang'ao wanaongea. Basi bana, hapa ndipo sasa anapotokea mzee Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Hakika huyu mwamba sio mwoga kabisa. Tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alianza kufanya ziara ya Afrika ya Kati. Nchi alizozitembelea ilikuwa ni Uganda, ili kuweka uhusiano mwema na Urusi, na Museveni akaahidi kufanya biashara na Urusi katika mambo muhimu na ya msingi. Hakika huyu mwamba hakuogopa chochote kile. Baada ya Sergei Lavrov kutoka Uganda, siku chache tukamuona balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa, mwanamama Linda Thomas Greenfield, akaja akamwambia Museveni kuwa Afrika inaruhusiwa kufanya biashara na Urusi kwenye mbolea na chakula tu, lakini kwenye mafuta na gesi wasijaribu kufanya hivyo, maana wakifanya hivyo watachukuliwa hatua kali. Yaani tunasema tuko huru wakati uhuru hatuna, na kila kitu wanatupangia wao. Tuna bendera zinapepea na sikukuu za uhuru, lakini maamuzi tunaamuliwa nje ya Afrika. Lakini mzee Museveni aliwaambia kuwa adui yenu sio adui yetu, msitake kutuuzia ugomvi wenu na sisi tuuingilie. Yaani huyu mwamba hakuwaficha, sio kama yule rais wa Togo aliyeenda Urusi kuomba chakula badala ya kuomba ushirikiano kati ya Urusi na Afrika. Yaani kweli tofauti kati ya mtu na mtu ni akili na mtazamo. Basi bwana, bunge la Ulaya limepiga marufuku bomba la mafuta kujengwa, eti linaharibu mazingira, wakati wao ndio waharibifu wa mazingira kuliko kawaida. Wamejenga viwanda vikubwa kwao, hakuna aliyewaambia wanaharibu mazingira, lakini pia wanakataza kupewa ushirikiano wowote, uwe wa kidiplomasia au wa kifedha, kutoka kwa nchi za wahisani. Alafu utasikia mtu anasema watu weupe wanatupenda watu weusi. Naomba kuwakumbusha tena kuwa European never intended to build Africa. Huu sio wakati wa kuwachekea, huu ni wakati wa kuamka watu weusi, tujue hawa sio ndugu zetu, wanajifanya wanatupenda, lakini ni waongo wakubwa. Maana unayempenda utafurahia maendeleo yake na sio kumpinga ili aendelee kuomba msaada kutoka kwako. Ndio maana mfalme wa Afrika hayati John Joseph Pombe Magufuli alisema sisi wa Afrika hatuhitaji msaada, ila tunatakiwa kuwapa msaada wanaotuletea misaada yao. Huyu mwamba hakuwa kichaa alivyokuwa anasema hivyo, maana alikuwa anaijua vyema michezo yao kuwa Afrika inafanywa masikini kwa mikopo na misaada. Watu wanaacha kufanya kazi, wanategemea misaada. Watu wanaacha kuwa wabunifu, wanategemea njia ya kuingiza pesa Afrika ni kukopa. Ndiyo maana rasilimali zetu zinasombwa, halafu wenye rasilimali wako hoi, ila watu wengine huko nje ya Afrika ndio wanufaika wakubwa. Amkeni watu weusi, Vladimir Putin ametuonyesha njia tuifuate. Putin ameonyesha madhaifu na mianya ya watu wa Magharibi. Kwa mfano, tunaichukulia operesheni inayoendelea huko ni ya Urusi dhidi ya Ukraine na washirika wa nchi za jumuiya ya AU na NATO. Hata hivyo, tukiangalia kwa macho yaliyotakata tutagundua kwamba Urusi inapambana dhidi ya mfumo, yani system kandamizi, ambao umekuwa ukizonea nchi nyingi duniani kote. Kibaya zaidi, mfumo huo safari hii umeingia pasipoingilika na kuichokonoa Urusi. Matokeo yake ni kuja kuzuka kwa sakata la Ukraine linalorindima mpaka sasa. Kwa sisi tulio wa Afrika ni rahisi kusema kwamba mfumo huo ni zao la nchi za Magharibi zilizokuja kusuka taasisi zao kama AU, NATO na kuishirikisha UN kwenye ajenda zao.
Pande hizi tatu zimekuwa na mashirikiano yanayopelekea kuja kuzitia matatani nchi nyingi sana duniani na kuzilazimisha zitii na kufuata mfumo. Nguvu kuu iliyo nyuma ya huo mfumo kandamizi ni uwepo wa nchi tatu zenye kura ya veto ndani ya UN ambazo ni Marekani, Uingereza na Ufaransa, zinazotengeneza nguvu ya mfumo. Kwa kutumia nguvu hiyo, Marekani imejikuta ikijijengea kiburi cha kuiamrisha UN ifuate vile itakavyo, huku UN ikikosa jeuri hiyo. Marekani imeweza kuingia vitani na nchi kadhaa pasi na kibali cha UN, huku ikiungwa mkono na washirika wake, wakati jambo hilo hilo likiondokea kufanywa na nchi nyingine, mfano tukio la hivi sasa kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, dunia yote italazimishwa kusimama upande ule unaoungwa mkono na mfumo, huku ikichukuliwa kuwa kinyume nao ni sawa na kutangaza vita. Nchi wanachama wa mfumo zimekuwa na utamaduni wa kujipa mamlaka ya kuziamrisha nchi nyingine zote duniani kufanya namna vile mfumo unavyotaka, na kwenda kinyume nao ni sawa na kujitafutia majanga. Ingawa nchi nyingi zimekuwa na uoga juu ya mfumo na kulazimika kutii kila kitu, zipo nchi chache zilizothubutu kupingana nao na kujikuta zikiadhibiwa vikali. Nchi zilizoingia kwenye adhabu za mfumo, vikwazo na kadhalika ni kama vile Cuba, Iran, Syria, Korea Kaskazini, Venezuela na hivi sasa Urusi nayo imeingizwa humo na kuja kusababisha mfumo nao uanze kukiona cha moto. Mfumo huu kandamizi haukupata kuzisamehe nchi mbalimbali duniani zikiwemo nchi za Afrika. Nchi kama Zimbabwe, Cameroon, DRC, Liberia, Mali, Somalia, Eritrea na hata Sudani ya Kusini, zote hizo zimeshapata kuonja makali yake. Uonevu huu unaofanywa na mfumo ndiyo chachu inayopelekea Urusi kupata uungwaji mkono na nchi nyingi duniani, hususan katika operesheni yake huko Ukraine. Kwenye hilo Afrika haikubaki nyuma, kwani katika kuonesha kwamba nayo imeshachoshwa na kiburi cha mfumo, sote tumeshuhudia nchi nyingi za bara hili zikikataa kusimama upande wa kuilaani Urusi na cha ziada. Hata hivi karibuni Rais Emmanuel Macron amejikuta akipata aibu kubwa kwa kuzomewa huko Algeria katika mji wa Oran. Mfumo huo sugu uliosimikwa na mabeberu tangu zama za utumwa, ukoloni na hata kwenye zama za nchi huru hewa, umekuwa ukizisaidia nchi kongwe zilizo vinara wa mfumo kujitengenezea wafuasi wengi duniani kote wasio wazalendo kwa nchi zao kupitia vitu viwili ambavyo moja ni mfumo wa elimu na mbili ni dini. Vitu hivi viwili vimefanikisha nguvu ya mfumo iweze kusambaa duniani kote. Mfumo wa elimu ukitengeneza watiifu wa kimwili, huku dini nayo ikitengeneza watiifu wa kiroho. Matokeo yake ndiyo haya tunayokumbana nayo ndani ya nchi za Afrika, kwa kuwepo na kundi la Waafrika wapinga Uafrika, wawaonao watu wengine kuwa ni wateule, huku wao wenyewe wakijiona ni zao la laana na utumwa na kadhalika. Kwa miaka mingi mfumo umeonekana kuwa kama vile ni kitu kisichoweza kutikiswa, lakini kupitia harakati za Urusi chini ya mwamba Vladimir Putin, mfumo umeonyesha wazi kuwa una nyufa nyingi sana ambazo kama nchi zote nyonge duniani zikiamua kusimama pamoja nyuma ya harakati hizi zinazoendelea, ni wazi kuwa mfumo utakuja kufikia ukomo wake na dunia itakuja kuachwa huru. Babylon System is the Vampire imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamino Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.